Riwaya nyingine ya Imam Muslim an Tariq, kutoka Sayyidina Tariq radhiyallahu ta'ala anhu, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Tariq alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atahu rajulun, na alikuwa Bwana Mtume ameijiwa na mtu. Faqala, akasema yule mtu kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa aqulu hina ad'u hina as'alu rabbi, niseme nini pale ninapotaka kumuomba Mola wangu? Sahaba anaenda kumuuliza Mtume maneno ya kuyatumia wakati ya kumuomba Mungu dua, niseme maneno gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema Allahumma ighfirli warhamni waafini warzuqni, ewe Mola wangu wa haki nisamee makosa yangu, nirehemu, nipe afya na niruzuku. Fa inna haula, hakika maneno haya manne haya, tajma'u laka dunyaka wa akhiratak, maneno haya yatakukusanyia dunia yako na akhira yako. Utakuwa umeipata dunia na umeipata akhira. Muombe haya mambo manne Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu nasi tunamwomba atujalie kupata hayo mambo manne. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Hadithi hii ambayo inapokewa na Sayyidina Abdullah ibn Amri ibn al-As. Abdullah ni mtoto wa Sayyidina Amr ibn al-As, gavana wa jimbo la Masri kipindi cha ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na ukadumu gavana wake mpaka kipindi cha ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Na Sayyidina Amr ibn al-As ni mmoja kati ya watu mahodari wanadiplomasia wa hali ya juu wa kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha kujenga hoja shawishi. Ukimsikiliza lazima akuathiri katika kile anachoomba ukifanya. Alikuwa gavana wa jimbo la Masri kipindi cha Saidina Umar na baadaye kipindi cha Saidina Uthman bin Affan. Lakini yeye na Saidina Uthman wana ujamaa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao malalamiko ya upendeleo wa Saidina Uthman bin Affan kwa ndugu zake kuwapa nafasi za uongozi, moja ya hoja alitajwa Amr bin al-As. Lakini Saidina Amr bin al-As ndiye ambaye alikuja kumshauri Saidina Uthman bin Affan baada ya kuwa chokochoko za kutaka kupinduliwa katika mamlaka yake kama khalifa wa Waislamu zilipoanza na hatimaye kuzingirwa katika nyumba yake, kuzuiwa asitoke. Amr ibn al-As alifunga safari kutoka Masri mpaka katika mji wa Madina na kumwambia Saidina Uthman kwamba hali imekuwa mbaya sana na maadui wa dola ya Kiislamu ndani ya Madina hii hivi sasa wameshakuwa ni wengi sana, kupambana nao kwa jeshi la Madina ni vigumu. Kwa hiyo nakuomba Uniruhusu nilitoe jeshi kutoka Misri tuje hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na kupambana na hawa watu ambao wanachafua utulivu wa dola ya Kiislamu. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipokea huo ushauri, lakini hakutaka ufanyiwe kazi, na akasema maneno yake mashuhuri, an akuna abdan maktulan afdal wa ahabbu ilayya min an akuna abdan qatilan, ni bora niwe ni mtu niliyeuliwa, ni bora niuliwe mimi mtu mmoja, hawa mabwana shida yao ni kuniua mimi, basi ni bora niuliwe mimi mtu mmoja kulikoni mimi kuwa ni muuaji wa mtu mwingine. Shauri kuleta jeshi, waacheni, kwani zingine ikifika wakati wakitaka kuniua waacheni niue, lakini mimi sitakubali kumuinua mkono wangu kumuua ambaye sio Muislamu. Kwa hiyo akatokea yaliyotokea, katangazwa khalifa wa pili alivyouliwa Saidina Uthman, akatangazwa ukhalifa Saidina Ali bin Abi Talib. Kitendo cha kutangazwa khalifa Saidina Ali, waliomuua Saidina Uthman katika masahaba wapo, na baadhi yao kwa siasa ya Saidina Ali bin Abi Talib ilimuongoza kwamba hawa watu awape tu vyeo ili baadaye atatazama namna ya kumalizana nao. Kwa hiyo ikatokea baadhi ya walioshiriki katika mpango ule wa kuuliwa Saidina Uthman, Saidina Ali akawabakisha katika nafasi walizonazo na wengine wakawa wameongezwa kidogo vyeo. Hii ikachochea vurugu zingine ambazo miongoni mwa vurugu hizo zilisimamiwa na kuchagizwa na Sayyidatuna Aisha, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, katika kundi lake akiwemo pamoja na Sayyidina Uthman bin Affan. Kundi hili likaenda kuungana na kundi la kina Muawiya ambao walikuwa wanapinga juu ya watu waliokuja kumuua Sayyidina Uthman kwamba lazima wachukuliwe hatua, na Sayyidina Ali anawajibu kwamba hali imechafuka, tukisema tuendelee kufanya tutauana wengi sana, na kwamba tulieni, pakitulia hawa mmoja mmoja atachukuliwa hukumu, lakini sio katika wakati huu. Ndio ilikuwa siasa aliyoamua kwenda nayo Saidina Ali kwamba hawa wamemzingira Saidina Uthman kwa ndani, nguvu ya ndani hivi sasa hatuwawezi, washakuwa wengi sana. Tukisema sisi idadi yetu ndogo tupambane na hawa, wataendelea kutumaliza. Tujifanyeni kama wajinga, tuwape muda, alafu baadaye tutajipa uimara, tutajiimarisha, tutawaingiza watu majeshi ya Kiislamu mengine kutoka nje kidogo kidogo bila wao kujua. Tukijiona idadi yetu kubwa ya kutosha, tutawadhibiti hawa, lakini sio hivi sasa haraka haraka, sawa eh? Kwa hiyo Mama Aisha, kina Amr ibn al-As na wengine katika masahaba wakaona haiwezekani kumvumilia aliyemuua khalifa wa Mtume, mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwacha anatembea hapa kifua mbele hivi hivi, tunamtazama tu, haiwezekani, lazima tupigane. Kwa hiyo ikaenda kutengenezwa kundi lingine huko, yakatokea yaliyotokea, vita zikaingia kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Saidina Amr ibn al-As akiwa mmoja katika upande wa makundi hayo mawili ya masahaba. Lakini kwa falsafa za Saidina Uthman, Amr bin al-As, yeye akatumika baadaye kama mshauri wa kusimamisha yale mapambano. Majara baina sahabati falnaskut, kama walivyosema wanachuoni, tuyanyamazie hayo, tuyaache. Kwa hiyo Saidina Abdallah bin Amr ibn al-As ni mtoto wa Saidina Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye anayepokea hadithi hii.
Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya dua alizokuwa akizitumia, Allahumma musarrifa alqulub, Allahumma musarrifa alqulubi, ay ya musarrifa alqulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ewe Mola wangu wa haki, musarrifa alqulub, wewe ndiyo mwenye mamlaka na nguvu ya kuzigeuza nyoyo. Sarrif qulubana ala ta'atik, basi zipindue hizi nyoyo zako, nyoyo zetu hizi, zigeuze hizi nyoyo zetu zielekee katika kukutii wewe. Kuna eneo labda lina ukakasi katika kutii amri zako, kuna eneo labda tunaenda katika kufanya maasi, tunatenda matendo yasiyokuridhisha. Kuna eneo labda tunaingia uvivu katika kufanya uliyoyaamrisha wewe. Hii ni dalili kwamba sisi nyoyo zetu hizi zimetuhelemea. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu uliyeziumba, wewe ndio una uwezo wa kuzigeuza nyoyo hizi kutoka katika maasi ziingie katika utiifu. Sarrif qulubana ala taatik, basi zigeuze nyoyo zetu zielekee katika utiifu wako. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza masala haya? Mwanadamu huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempandikiza katika mwili wake kipande cha nyoyo, cha nyama, kama ilivyokuja katika hadithi, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwili wa mwanadamu ameweka kipande cha nyama ambacho idha saluhat, kikiwa kizuri, kikitengemaa hiki, kikitulizana, kikinyooka, saluhal jasadu kullu, mwili wote utakuwa umetengemaa. Wa idha fasadat, na kikiharibika hiki kipande cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili wote utakuwa umeharibika. Maana yake kwamba mwanadamu si hizi nguo alizovaa, wala si shepu alionayo, wala muonekano alionao. Mwanadamu ni ule moyo wake uliokuwa ndani. Ndio maana wanasema mtu mwema atavutia watu hata kama anavaa gunia. Ule wema wake wa moyo watu watampenda tu, wala watazami uchafu wake. Kwa matendo yako mazuri, mtu mwema, unaishi na watu vizuri, ukitamka unatamka vizuri, mahusiano yako mazuri, unachokitenda kwa wanadamu wenzako ni kizuri, hamna anayepata baya kutoka kwako, sio baya la mdomo wala sio baya la kiungo cha mkono. Ukiwa namna hii, hata uwe unatoa harufu mbaya, watu watapenda kuwa karibu nawe, si ndio? Na kinyume chake, kuwa mtu muovu, ulimi wako unatamka vibaya, miamala yako na watu mibaya, si mwaminifu, mtu dhulumati, kutwa ni matusi matusi tu, huna heshima kwa watu. Hata ujivike dhahabu kutoka kwenye unywele mpaka kwenye unyayo, hamna hata mmoja atakayekuona thamani yako. Uwe unaoga dumu, uwe unaoga pipa lile la manukato, maji yako wewe yawe ni manukato, hautanuka vizuri kwa watu. Kila mtu ukimsogelea anajisikia vibaya. Kwa mwanadamu sio mavazi yake, mwanadamu sio muonekano wake, mwanadamu ni namna gani moyo wake umetengemaa. Ukitengemaa moyo, basi hivyo vitu vingine vyote vitakuwa vinafuata katika wema na ubaya wa mtu. Sasa.
Mtoro TV,